Ni muda mrefu umepita toka zile skendo na uvumi kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Esma Platnumz dadake Diamond na Tanasha Donna Oketch design kama zivi hivi, yani ni hasi na chanya, ni watu ambao hawawezi wakapikika chungu kimoja, au sio? Sasa huu uvumi ulionekana kuwa na nguvu sana na kuthibitishwa baada tu ya Esma Platnumz kuweza kufanyiwa interview na moja kati ya kituo cha habari kipindi kile ambapo Diamond Platnumz pamoja na Mbosso, lakini pia wale watangazaji wa Wasafi Media, Wolper Stylish vile vile Romy Jones wote kwenda Kenya kwenye uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna Oketch. Sasa design kama Esma Platnumz aliweza kufanyiwa interview na kusema kwamba yeye bwana hajaenda Kenya kwa sababu si shabiki wa Tanasha, au sio? Ya, si shabiki wa Tanasha. Na kuwa shabiki wa mtu au kutokuwa shabiki wa mtu sio dhambi, au sio? Ya, kwamba mtu bwana ukisema mimi bwana ni shabiki wa Alikiba, mimi si shabiki wa Diamond, sio dhambi, kwa sababu kushabikia mtu ni mapenzi ya mtu, au sio? Ya, labda Esma Platnumz aliona kwamba kitu ambacho anakifanya Tanasha Donna Oketch mimi sikipendi, so siwezi kujiita shabiki yake, au sio? Ndo alivyosema hivyo kwamba yeye bwana mziki ambao anaufanya Tanasha Donna Oketch design kama hauelewelewi hivi, so haoni umuhimu wa kwenda Kenya kwa sababu atakuwa tu bored, au sio? Na mtu kama umetoka huku Tanzania umeenda mpaka Kenya alafu then ufike kule uwe bored, ni kitu ambacho hakina maana, so ni bora tu baki nyumbani. Ndo Esma Platnumz aliweza kusema hivyo kwamba si vibaya na kutokuwa shabiki wa Tanasha Donna Oketch, yeye haimnyimi uhuru kwenye maisha yake, au sio? Ya, anaweza tu akasema bwana, mimi si shabiki yako hata kama ni mke au mpenzi wa kakake. Sasa hizo stories zikaonekana kuwa na nguvu kwamba huenda kweli kukawa na ukweli ndani yake kwamba Tanasha pamoja na Esma Platnumz azivi, kwa sababu pale awali pia kuna story ambazo zinaonekana kusambaa kwamba Esma Platnumz bwana ni mtu ambaye waga anamuunganishia Diamond kwa wale ma ex ambao wanaonekana kuzingua, au sio? Ya kipindi kile ambapo Official alionekana yupo Dubai na Diamond Platnumz, wanasema mpango mzima aliusuka Esma. Lakini pia huyu nani huyu Hamisa Mobetto kipindi kile inasikika sikika kwamba yupo na Diamond, wanasema mpango mzima aliusuka Esma. Sasa hata kutoka kwa Zari nyumbani na nini na vitu kama vile chokochoko za hapa na pale, mtu mzima Esma au Yuda alikuwa anasimamia mchongo, so watu wanamjua hivyo, au sio? Ni mtu fulani hivyo kumuunganishia Diamond, so wanaamini kwamba haziwezi zikaiva na Tanasha kwa sababu Tanasha ndo yuko pale, kwa ni kama vile kipingamizi kwake katika kazi zake. E bwana, tuachane na hilo. Watu wanasema kwamba Tanasha pamoja na Esma Platnumz sasa hivi design kama ziko vizuri hivi, zinaanza kukaribiana karibiana, au sio? Ya, kama ilikuwa ni hasi na chanya, basi sasa hivi zote zinaanza kuwa chanya au zote zinaanza kuwa hasi, au sio? Ya, ni watu ambao design kama walikuwa wapatane patane, lakini sasa hivi kwa hiki kitendo ambacho Tanasha Donna Oketch kaweza kukifanya kinatuthibitishia kwamba wapo vizuri. Sasa kitu ambacho leo Tanasha Donna Oketch amekifanya ni kwamba baada ya kutoa wimbo wake wa Gere, Esma Platnumz akiwa dukani kwake, tunajua ana biashara ya vitenge ambapo anauza na nini na nini kupata pesa hapa na pale ya kuendesha maisha yake. So alikuwa dukani anafanya biashara zake na akaonekana au akajirekodi video ambayo inamuonesha yupo anacheza ngoma ya Gere, au sio? Ya wimbo fulani hivi ambao ni amazing kweli kweli, ambao umeweza kuvunja rekodi na kumpa Tanasha Donna heshima kubwa, kwa sababu ameweza kuwa mwanamke wa kwanza ambaye amevunja rekodi ya kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 14, ambapo si kizembe wala si kitoto kwa wasanii ambao wapo kwenye game kwa muda mrefu. Hiyo record walikuwa hawajawahi kuivunja, wakina Yemi Alade, wakina Tiwa Savage, design kama wote walikuwa bado hawajawahi kufanya hicho kitu, au sio? Ya, ijapokuwa kuna maneno kwamba oh, Tanasha amebebwa na nini na Diamond na vitu kama vile, lakini yote na yote ni kwamba rekodi kashaiweka, no matter what, hata kama imepita njia za chocho na nini, lakini ndo hivyo, rekodi kashaiweka. Sasa Esma Platnumz bwana alionekana kucheza wimbo na akionekana kuwa na vibe. Then Tanasha Donna Oketch kitu ambacho amekifanya ni kwamba amechukua kile kipande cha video ambacho Esma Platnumz amerekodi, then akakiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alafu pale chini akaandika kwamba Esma Platnumz wa Petmani, kwa sababu mpenzi wake Esma ni Petmani, au sio? Petmani wa niache. So Design kama akuweza kuwatagi pale wote kwamba Esma Platnumz wa Petmani au Petit yupo ana vibe au yuko anakula ngoma yenye vibe kali ya gere, au sio? Ya kitu kama hicho. Alafu then akasema pale kwamba kwa wale watu ambao wanahitaji kupata vitenge vikali na nini waende kwenye duka la Esma Platnumz. Of course ni kitu kizuri na hiki hapa imetuonesha kwamba hawana bifu tena, au sio? Ya kuna tena bifu na nini, wote wako vizuri, au sio? Ya wote wako vizuri na ni kitu kizuri kwa sababu nimeweza kupita kwenye comment pale hivi. Watu wanasema kwamba kwa sababu hizi story ambazo zilikuwa zinaonekana kutembea sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Esma hawapatani na Tanasha, watu wengi walikuwa wameshazipata, au sio? Kwa hiyo hapa kwenye comment nimeweza kupita pita hapa, naona watu wanampongeza Tanasha pamoja na Esma kwa kusema kwamba ni kitu kizuri ambacho wamekifanya, au sio? Ya cha kusuluhisha na nini, hata kama kulikuwa na ugomvi baina yao basi hakuna tena huo ugomvi. Nikusomee comment tofauti tofauti hapa baada ya hiyo video kupostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna Oketch. Naona hapa ameandika kwamba huyu hapa anasema kwamba da we dada, kwenye huo wimbo umeua kweli kweli, au sio? Maana yake amemwambia Tanasha Donna Oketch kwamba kwenye huo wimbo ameua kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba Donna wa Diamond. Kuna mwingine hapa naona ameandika fire, au sio? Ya, kuna zingine hizi hapa naona imeisha hiyo, au sio? Ya, ameandika kwamba imeisha hiyo, kwamba Esma Platnumz bwana yuko anavaibika na ngoma, au sio? Kuna mwingine huyu hapa anasema good. Kuna mwingine akasema wifi yake wewe. Kuna mwingine akasema kwamba vyenyewe anacheza au sio? Ya, manake alikuwa anacheza na nini na vitu kama vile. Kuna mwingine akasema kwamba wanaona gere wa Brazil kwa sababu kuna skenda ambayo sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii kwamba Easy anaitwa Iza, au sio? Ya, msanii fulani hivi wa Brazil, design kama ndo ameweza Tanasha Donna Oketch ameweza kucopy na kupaste vitu mbalimbali kutoka kwenye video ya inaitwa ya Briza. Ni video ya huyo Iza wa huko Brazil. Sasa watu kama huyu hapa anasema kwamba wanaona gere watu wa Brazil. Kuna mwingine akasema kwamba wapi Diamond jamani ye. Kuna mwingine akasema kwamba piga kelele kwa wifi yake, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba hata kama uko kwa nyumba hebu organize alafu zeni mcheze hizo ngoma. Kuna mwingine akasema kwamba Yuda wetu wewe au sio? Kuna mwingine akasema kwamba je, unapenda kuvunjika mbavu? Basi naona huyu hapa ana tag account yake. Lakini yote na yote ni kwamba suluhisho la ule uvumi ambao ulikuwa unaonekana kutrend na kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, nadhani asivyo majibu yake yanapatikana kwamba wako poa, wako vizuri, mishe zingine zinaendelea, au sio? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Na kama wewe ni mgeni katika channel yetu, basi fanya kusubscribe, utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.